Khalfan Ngassa ambaye alishawahi kupita katika klabu ya Young Africans. Tunafahamu sasa hivi anaendelea majukumu mengine kama kituo chake cha Enjoy Soccer cha kukuza vipaji kwa upande wa vijana wenye talent ya mpira. Yeye ana maoni gani katika mchezo wa leo Young Africans anapomkaribisha Bamako katika uwanja wa nyumbani? Ana vingi sana, lakini kwa uchache tu tupate neno lake. Mrisho, habari yako?
Ngassa.
Sawa, vipi?
Safi, mzima?
Naam. Kwanza nimefurahi.
Ngassa.
Sawa, mambo.
Ngassa.
Umekutana na mashabiki zako?
Hapo. Yeah.
Watu kama wamekumisi.
Hebu tuweke hapo. Niko na Ngassa.
Ndio.
Nipo na Ngassa.
Sasa jua hata mashabiki wakakimbia.
Je, nipo na Ngassa.
Ah, mjomba ngoja tufanye interview hapo.
Wewe fanya interview, mimi nimetulia, tupige picha nionekane interview na wewe.
Ah, sawa. Ah,
Ngassa mwananchi.
sawa. Sawa, ngoja nimalize sawa.
Haya.
Ah, sawa.
Wananchi, umekuja kwenye shughuli ya wananchi. Kwanza comment yako kuhusiana na mchezo wa leo. Young Africans anashuka dimbani leo, anasaka alama 3.
Kwanza nimefurahi kufika hapa.
Mwisho.
Jana nilikuwa mbali lakini ni jambo la taifa. Nimefurahi jana Simba ameshinda.
Ngassa mdogo wangu. Mwisho.
Kwa hiyo na imani Yanga leo pia watashinda, wataendeleza furaha ya jana kwa ya leo. Na leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tutawapa support wanawake kwa leo kwa kushinda kwa magoli mengi. Na imani Yanga watashinda.
Mechi 3-3 bila.
Kwa siku hii adhimu ya wanawake, neno gani ambalo la kwanza unapenda kupeleka salamu kwa mwanamke gani wa kwanza kwa upande wako?
Ah, nampenda sana mamangu. Na wish yani aishi miaka mingi.
Gani la kuambia mama?
Yeah.
Kuna zawadi yoyote umemwandalia bi mkubwa?
Sina zaidi ya kusema nampenda. Yeah.
Tukirudi kwenye soka, tunafahamu ulishapita Young Africans na vitu vingi sana. Mechi kama hizi ukiwa kama mchezaji kipindi hicho, kulikuwa kuna pressure yoyote?
Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mechi za kimataifa kwa sababu watu ambao nakutana nao hawanijui. Kutokana na kucheza na watu ambao wananijua hapa hapa Tanzania inakuwa kidogo ngumu, lakini kwa mtu ambaye alikuwa anijui ilikuwa ni virahisi mimi kufanya vizuri zaidi.
Unaamini kwa performance ya coach ya Young Africans watafanya vizuri katika michuano hii na hasa kwenye mechi ya leo?
Yaani timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano haya watafanya vizuri. Kwa hiyo hata kama Simba jana kashinda goli chache, lakini na imani mechi nyingine atashinda goli nyingi.
Ila Yanga atafanya vizuri zaidi. Piga picha ilaze nichukue na Alpha Ngassa.
Na Yanga pia wako vizuri, kikosi chao kiko vizuri, kinafanya vizuri na imani tutaenjoy soka leo.
Nilishawahi kuona ukizungumza kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi, kwa namna ambavyo anakisuka kikosi cha Young Africans. Ile comment naomba uizungumze hapa leo.
Kwa Yanga kufunga muda wowote ni kawaida kwa jinsi wanavyocheza, na Nabi kwa kweli kaibadilisha sana Yanga tofauti na sisi tulivyokuwa tunacheza, tulivyokuwepo.
Piga ingine, piga video.
Sio kama makocha waliopita wabaya, lakini ni wazuri, lakini Nabi kuna kitu kakiongeza kwamba Yanga sasa hivi haina pressure sana kama ya kwetu, yani muda wowote wanafunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia Yanga, wana Yanga wote wanajivunia kitu kama hicho. Kwa hiyo mashabiki waiunge mkono klabu ya Yanga na wale wa Simba waiunge mkono Simba. Mashindano haya ni mazuri kwa sisi wachezaji, tunajua umuhimu wa haya mashindano, lakini mimi ningependa zaidi kwamba Watanzania wote wawe kitu kimoja, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ukifunga goli milioni 5, yani natamani kama ningekuwa mimi, sasa ningeshachukua hata 6 ngapi.
Sasa acha utani.
Ngassa alikuwa
Ungeshachukua hata 6 ngapi sasa hivi?
Washazichukua.
Shamaliza.
Kwa namna ambavyo unaziona performance za wachezaji leo, tutegemea burudani ya namna gani?
Burudani leo itakuwa nzuri sababu Yanga anahitaji sana kushinda, na akishinda leo kashamaliza ligi, yes. Sababu TP Mazembe imeona kashatanguliwa goli. Katanguliwa goli, kwa kama akifungwa kule na maana Yanga akishinda leo anakuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi nawatakia Yanga all the best.
Mmoja ya wachezaji ambao wameshapita Young Africans wanajitokeza kwenye mechi hizi ni wewe. Kitu gani ambacho hasa kinakusukuma Ngassa?
Mimi napenda mpira. Nipo katika familia ya mpira. Kwa hiyo hata mechi ya Simba, mechi ya Mtibwa, mechi ya nani, kama hapo katika mashindano ya kimataifa, mimi nitasogea kwa sababu najua umuhimu wa mechi hizi, kwa sababu ni mechi ambazo zinatakiwa support sana za washabiki, wajitokeze kwa wingi, kwa Simba, kwa Yanga. Yaani hata ikicheza Lipuli ikiwa inashindana mashindano kama haya, lazima kwamba washabiki wajitokeze, waiunge mkono. Mambo mengine mara mimi Simba, mimi Yanga, kwa hiyo Yanga naomba wafungwe, naomba Simba wafungwe. Tanzania wayaache, kwa sababu hata tukienda nje kipindi mimi nacheza walikuwa kwamba kama wakuta Ismailia labda timu nyingine, wote wale wanaungana. Huwezi kukuta kwamba Ismailia wako peke yake. Wote wale wanaungana. Ndio maana ukuta uwanja wanajaza. Lakini kama ilikuwa ni timu moja haiwezi kujaza uwanja. Umeona? So hata Raja wanajaza uwanja sio wao peke yao. Lakini wakiwa kwamba wengi wanajiunga kama timu kama 4 5, unakuta wanajaza uwanja. Kwa hata sisi Simba na Yanga zikiungana, na maana mpaka Uhuru itajaa. Kwa hiyo nadhani tuwe kitu kimoja katika mashindano haya. Mashindano haya yakiisha, kila mtu arudi katika timu yake. Upinzani uendelee kama kawaida. Lakini mashindano haya yana umuhimu sana, yanaipa sifa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu rais katoa hiyo hela Kwamba kwa nini asiwape yatima? Kwa sababu anajua yatima wanahitaji uhitaji na anafanya hicho kitu, lakini anatoa hii kwamba kusupport, kuona kwamba tujenge kitu kutengeneza nchi yetu Tanzania, lakini sasa tusiweke upinzani. Kwa hiyo tuenjoy soka, tufurahi.
Bila shaka kuna mchezaji ambaye unamfuatilia sana kwa sasa Young Africans.
Mudathir yaya.
Mudathir haya.
Yes.
Neno lolote kwake?
Natamani leo afunge.
Leo afunge Mudathir.
Yeah, inshallah.
Shukrani sana.
Amina, inshallah.
Mayele.